Kama ilivyokuwa kawaida kwamba tunapokuwa na jambo kama wasanii tunaita media kwa ajili ya kuongea nao, kwa ajili ya kuwahabarisha habari zilizokuwepo, na ndicho kitu ambacho leo tumekifanya. Mimi kama Rose, mnayemwona hapa pembeni ni mume wangu, watu wengi wanamfahamu. Tumeamua kuwaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuwahabarisha juu ya ujio wangu mpya wa wimbo ambao tumeuachia leo.
Sasa hapo kabla hujatuhabarisha zaidi, hebu tuchanie kwanza kidogo kwanza, kwa sababu unatambulisha kuhusiana na masuala mazima ya kuchana. Hebu anza hapo.
Kichwa changanya ndani bado ya kibano, pasipotaka unataka, hakuna maelewano, nikisema sitaki utakacho koko mtengano, sulu kitambo nishofanya hakuna mfano, vita chumbani nitakapo huku semapo no, nimtake nani wakati mi nataka mpona. Nishapokea sana simu za wako hawara, ujumbe nikupe noma, unanipiga mkono nisha
Umeniandikia mimi hayo?
Hafidh kama anastuka, mapenzi anaendaje hapo?
Nimeshtuka, simu ya wara yangu tena.
Baby, hizo verses tu.
Hapana, ni
Okay.
idea ya kuingia kwenye music ilitoka wapi?
Okay. Napenda mziki muda mrefu sana. Napenda sana kuchana. Na tokea niko shule yani. Na bahati nzuri mamangu alikuwa anahisi kwamba siku moja naweza nikaja kuwa msanii upande wa mziki. Kwa wakati ananiambia nifanye, nikamwambia mama sasa nianze kufanya, mara nafanya movie, fanya. Nikafikiria kwa muda ule I wasn't ready. Kwa wakati nakutana na mume wangu mwaka 2014, alipogundua na yeye kwamba nina kipaji cha kuchana, alikuwa ananitaka sana niweze kufanya, lakini I wasn't ready pia. Kwa hiyo tulivyoingia kwenye ndoa bado, kwa sababu kipaji huwa hakipotei, bado nikawa naendelea kufanya kama nilivyozoea kufanya. Akaniambia kwa nini usichukulie hii kitu ikawa serious? Kwa nini usiende ukarekodi ukatoa na mashabiki wakajua kwamba una kipaji kingine tofauti na movie. Kwa hiyo baada hapo ndo tukaamua ku take this as a serious business. Tukaingia studio tukafanya ngoma na ngoma nyingi tu tumezifanya, na tumeamua kuirelease hii moja kwanza.
Ni kitu gani Rose alikifanya hadi ukagundua kwamba ana kipaji cha kuimba?
Kwanza tulipokutana siku ya kwanza tu alinisikilizisha ngoma zake. Alikuwa na ngoma zake amezirekodi pale AM Records. Akanisikilizisha nikasema wow, kumbe unaweza kuimba kuliko hata kuigiza unajua. Akawa anabisha, bwana mimi nafanya tu ili niweze kusikiliza hizi nyimbo kwenye gari hivyo yani. Kwa hiyo tukiwa tunakutana tuko na watu, tuko na washikaji na nini, anasimama anaimba, anaimba hivyo yani, unajua kila mtu anajua, unajua. Fanya serious, kila mtu anamwambia fanya serious, fanya serious. Ilifika time mpaka nakumbuka wakazi akawa serious, akampa mpaka na mashairi bwana hebu nenda lakini bado mke wangu mimi najaribu kumpa push kubwa, naona hayuko huko, nadhani alikuwa hayuko bado tayari. Lakini sasa baada ya kuingia kwenye ndoa tumekaa pamoja kwa muda mrefu, unajua mnakuwa mko pamoja, mna bond kubwa, tunasikilizana. Uzuri ni kwamba kwenye mahusiano yetu sisi tunasikilizana sana. Akasema okay, sawa, ngoja nikupe nafasi sasa hivi. Kwa hiyo kuna siku tu ndugu yangu Meda amekuja akaniambia bwana, mimi na session kwa producer Swabri, wapi Sinza? Okay, nikamwambia twende. Kufika pale sio kwamba tulikuwa tunaenda sijui producer kwa producer sijui, tulikuwa tunaenda kuangalia ngoma ya Meda, ilifanya ya Meda. Kufika pale kaipenda ngoma ya Meda. Akasema hii ngoma mimi nataka nifanyaje? Nichane. Unaweza kweli? Producer anauza unaweza? Akamwambia naweza. Basi akaingiza mashairi pale, tukapata kitu cha kwanza. Tukasema bwana unaweza kufanya ngoma nyingine. Kwa hiyo kwa siku moja akafanya ngoma tatu. Na ndo pale tulipokuja kuipata sasa hii ya kuirelease leo.
Aisee, kumbe uko vizuri.
Asante.
Na mpaka sasa hivi labda una ngoma ngapi?
7 tayari.
7. Kwa nini uirelease ya leo?
Nime release hii kwa sababu kwanza nime release kama ujumbe kwa vijana wa Kitanzania. Ukisikiliza huu wimbo vizuri ni kama inspiration song ambao unawaambia vijana tusijali, changamoto ni nyingi, matatizo ni mengi, lakini tunachotakiwa sisi ni kuendelea kupambana, ni kuendelea kufanya kwenye kile ambacho unakiamini. Kama wewe ni mtafutaji unauza vitunguu, basi tuendelee kuwa hivyo hivyo. Siku moja Mwenyezi Mungu atakuja kubariki na jambo lako litafanikiwa. Kwa hiyo tusijali, tuendelee kupambana na Mungu atatubariki, atatufungulia milango.
Na labda una mpango wote wa kutoa album ama EP yako?
Sasa nyimbo 7 ni album hiyo baba, EP hiyo tayari. Kwa hiyo of course inategemea na mashabiki wangu wanataka nini. Kama mashabiki zangu watakuwa wanataka nitoe album, nitatoa album, nitakesha studio. Wakitaka nitoe EP, nitawapa EP.
Ukitaka nitoe moja moja kama hivi, natoa hii, nakuja nyingine, itakuja na nyingine na nyingine na nyingine.
Kumekuwa kuna wimbi kubwa sana la wasanii kutambulisha nyimbo na kuchukua muda mrefu sana kutoa nyimbo nyingine ya pili. Labda kwako wewe umejipanga vipi?
Sintofanya makosa hayo, ndio maana nakwambia nina nyimbo 7. Siku moja tu nirekodi nyimbo 3.
Bandika bandua, kwa
Hivyo yani.
itakuwa vitu ni bandika bandua.
Bandika bandua. Yaani mkishachoka hii natoa nyingine.
Ni msanii gani ambaye wa nje unatamani kufanya naye kazi? Yaani kwamba hata leo hii kama ukipata tu namba yake akakubali kufanya collab na wewe, wa kike na wa kiume, nataka kuwajua.
Steph London nampenda sana huyo dada. Alafu msanii wa kiume nampenda sana Drake. Yes.
Unatamani kufanya naye kazi. Sasa humo wewe unachana unaimba?
Mtachana.
Wewe unataka kuchana.
Mnataka kuchana tu.
Kuimba hataki.
Ikitokea natakiwa niimbe nitaimba, lakini naweza kuchana. Kwa nini sichane?
Hiyo kwa nje, kwa ndani je, hapa Tanzania? Nitajie wawili wa kike na wa kiume wawili.
Wawili wa kike Rosalie Shilole, Niki, I mean Jiwalawara, Niki wa pili. Yeah.
Hiyo ngoma na Jiwalala itakuwa humo ndani maana
Itakuwa mbaya kabisa, itakuwa shida.
na uelewa mzuka wa jinako.
Umenielewa? Na nafanya naye very soon.
Okay.
Yeah.
Sasa Rosie, movie tunasemaje? Mpango wa movie tunaacha ama tutafanya vyote viwili?
Tutafanya na ili mashabiki wangu wa upande wa movie wasikasirishwe na kwa nini Rosie anaimba, kwa nini hajatoa movie siku nyingi. Hapana, tumewaambia kwamba
Wakifikisha tu subscribers 100,000 kwenye YouTube channel ya Rose, tunaachia movie mpya kabisa, haijaonekana popote.
Ndani ya hiyo movie kutakuwa kuna nyimbo ambazo wameziimba.
No, ni movie ambayo kacheza, hata kuwaza kuimba alikuwa hajawaza.
Itakuwa movie kama
Yes, kashoot movie ipo. Yaani subscribers 100,000 tu, mashabiki wa Ndauka, mna popote mlipo, tunawapeni movie bure. Kwa hiyo
Mnatujaribu.
bando lako tu.
wale wenye kiu na Rose wajitahidi kuweza kuclick ile button ya subscribe.
Okay, kwa mnatujaribu sio?
Yes. Hatuwajaribu. Tunataka kuona moto wenu ukoje.
Kwa hata leo
Simesema mmemiss Rose.
Oh.
Yaani tukifikisha 100,000 leo, tunapandisha leo leo.
wakisubscribe
Hata video kabla ya nyimbo hii tunapandisha movie kwanza, kwa sababu tumetoa ahadi.
Hey, kwa sababu kuna mashabiki wa movie na mziki.
Na music.
Kwa hiyo wanaotaka movie wa enjoy movie, wanaotaka mziki inaendelea na
kwa kututamanisha tu labda kwenye hiyo movie wameshiriki wasanii gani?
ameshiriki anaitwa Angela Mazanda. Najua wengi wanamfahamu sasa hivi amecheza kwenye Danga, Slay Queen na sasa hivi yuko kwenye Aikufuma ya JB.
Danga, Slay Queen.
Msanii mzuri sana. Kuna Kojak, wengi wanamfahamu, naye ni kisu, ni chuma. Kwa hiyo wakae tayari.
Na wewe mwenyewe still ni mwenyewe.
Rose Ndauka ndani tena.
Kwa nini Rosie mume wako umshirikishi kwenye movie zako?
Bado muda haujafika. Yes, kwa sababu vitu vingi tunapanga pamoja. Kwa hiyo naamini ukifika sio mambo ya kuongea, is it?
Yeah, itaonekana tu.
Kwa hiyo tutarajie kukuona kwenye movie.
Yani very soon.
Kweli eh?
Yes.
Labda changamoto gani ambazo ameingia kwenye tasnia ya music, si ndio? Kuna changamoto nyingi kwamba wenye ndoa wengi, mtu akishakuwa hata wapenzi, akishakuwa kwenye mziki ile kukaa studio kuanzia asubuhi mpaka jioni au usiku sana nini na nini. Kwako wewe ikoje?
Kwanza huwa nakuwa naye bumper to bumper. Mimi sinakwambia nimemshika mkono nikampeleka studio.
Una wivu
Asa wivu, yani kwa sababu napenda anachokifanya. Mimi napenda music. Kwamba hata isingekuwa yeye anaimba, kama Meda tungekuwa tunamsindikiza studio kusikiliza ngoma tu, tungeenda naye au ningeenda naye. Kwa hiyo naamini popote itakapokuwepo mimi nitakuwepo. Ila itakapofika time ya shows, kuna wakati kuna shows ambazo za mafestival haya unakuta imefanyika mikoa almost yote Tanzania, kwa hiyo unakuwepo kwa barabarani mwezi mzima, miezi miwili wakati mwingine. Hiyo nadhani itakuwa pia kwa sababu nahitaji kuangalia familia, tuwezi kutoka wote tukamwacha Halim pamoja na Beautiful Navin peke yao. Kwa hiyo lazima tunaweza tukatengeneza mazingira ya kuweza mimi nikabaki yeye akaendelea hivyo.
Kwa yaani kwako umeshajipanga mazima.
Yes, najua. Yaani unajua wanasema unapoingia kuoga lazima uvue nguo. Huwezi kuingia vibaya sana.
Unamwamini Rosie. Katika kumwamini unampa asilimia ngapi?
100% zote nampa yeye.
So 200 baby.
Na wewe unamwamini kiasi.
Sana, of course. Sana.
Kwanza yeye ndo mshika simu yangu, amekuwa PA wangu sasa hivi.
Do baby umedaka.
Haya, neno moja kwa kumpongeza Mama Samia kwa uongozi wake.
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunajua kwamba Watanzania tumekutana na pigo kubwa, pigo zito la kupotelewa na rais, la kuondokewa na rais wetu mpendwa, rest in peace, hayati John Pombe Magufuli.
Rest in peace.
Lakini vile vile Tumefutwa machozi kwa kupewa rais ambaye ni mwanamke, na watu wote tunajua kwamba mwanamke ndio mlezi wa familia. Kwa hiyo I'm very happy for Mama Samia. Big up sana, tunaamini, tunakuamini kwamba utaenda kuiongoza nchi vizuri. Tunakuamini, tunakuweka kwenye mikono ya Mwenyezi Mungu, tunakuombea ili Mwenyezi Mungu akakulinde uende kufanya vizuri, ukaongoze Tanzania vizuri, ikawe Tanzania ya washindi.
Ulishawahi kufikiria kuingia kwenye siasa?
One day yes. One day yes. Mi ni mzungumzaji mzuri, mimi ni mpenda haki, mi ni mtetea haki, mi ni mfuatiliaji, mi ni mchapakazi. Kwa hiyo nadhani siasa inawahitaji wazungumzaji wazuri, wanahitaji wachapakazi. Kwa hiyo nikitakiwa kuingia huko nitaingia.
Nikupe nafasi ya kujichagulia wizara. Ni wizara gani ambayo unaona utaifiti?
Sanaa na utamaduni, habari, sanaa na utamaduni.
Okay.